Chama cha ODM mwishoni mwa juma kiliweza kusherehekea miaka 20 tangu kuasisiwa kwake. Lakini hata hivyo chama hicho kinakumbwa na mawimbi makali ya kisiasa, hasa baada ya ushirikiano kati ya chama hicho na serikali ya Rais William Ruto. Lakini je, mgawanyiko huu una athari gani kwa wanachama walioko maeneo mbalimbali ya mashinani? Na nimeweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta na haya ndiyo walikuwa nayo ya kusema.
Ile maoni yangu kama kijana, nitasema kwamba mgogoro huu unaoendelea ama malumbano yanaendelea katika chama chetu yanasababishwa na kuwa ni mti mkubwa umeanguka, na mti mkubwa uangukapo, kuna hii miti midogo midogo ambayo inachipuka, huwa lazima imelaliwa na mti. Sasa kila mti unang'ang'ana kutafuta mali utasimamia tena, na kwa sababu iko wazi kwamba baba alituacha kwa serikali na alituacha kukiwa na makubaliano fulani ambayo yalikuwa katika maandishi na yalisainiwa, yaliwekwa sahihi na viongozi wa vyama vyote viwili. Lakini katika hayo baba pia alitueleza haikuwa na mkataba wowote wa mwaka 2027 wa uchaguzi.
Iko na structures, tuko naye party leader. Baada ya baba kutuacha, party leader yuko, kuna secretary general, kuna kama hapa Pwani tunajua kuna Ali Hassan Joho na Abdulswamad ameshikilia. Tuko na structures mpaka chini. Kwa hivyo sioni kama kutakuwa na mtafaruku wowote, na kama kutakuwa na shida yote, the party structures ziko pale, zitashikilia na kila kitu kitaenda sawa.
Kukaa hapo ndani ya broad based, tunataka ikae hapo, hakuna mahali tunaenda, na tukae hapo, na kama kuna mabaya yoyote inatokezea, tunasema, tunamwambia Mr. President, hii si mzuri, lakini tuko ndani, hatuwezi kaa nje. Kukaa nje tumechoka nayo, na tutanyorosha president hapo ndani kwa ndani.
Ndizo kauli za wanachama wa chama hiki cha Chungwa, hapa wakitoa wito kwa viongozi wa ngazi ya kitaifa kuweza kuweka kando tofauti zao na kuhakikisha kwamba wanakiendeleza mbele chama hiki. Nikiripotia runinga Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Vile umeona saa hii iko mrengo mbili, iko mrengo ya akina Babu Owino, akina Winnie, akina Sifuna na ile ingine ya wazee. Unajua iko ingine ya Young Turks na ya ile ilionekana huko Mombasa, tuliona sasa wamegawanyika Young Turks na Old Turks, ile ya zamani. Sasa ile imeonekana sasa. Lakini naona hata hapa kwetu naona wale wako na wafuasi wengi ni akina Sifuna, akina Winnie na akina Babu. Sasa vile hii chama ODM itasambaratika kabisa.
Nikiongea kuhusu mrengo za ODM, mimi na support wakina Babu, vijana wakuje mbele zaidi kuliko wasee. Na kwanza hatutaki hii maneno ya broad base. Waunde chama mzuri, watutengenezee, wachague president ila atatuongoza 2027.
Hii ODM naona ilitoka mbali na bado itaenda mbali. Juu saa hii ni msichana ambao watu wanatongoza na iko na uwezo, na hata ukiona rais mwenyewe amependa ODM juu amejua ni msichana mzuri, lazima atongose, ambapo itawezesha yeye afike 2032. Ikiwa hawezi tongoza ODM vizuri, itakuwa vigumu kwake atoboe 2027. Lazima tongose ODM juu ni ile msichana bado iko imara.
Naam, wakili, kama unavyosikiza wananchi, si kwamba ni wazembe, si kwamba hawafahamu, wanaelewa kwamba kuna tatizo. Kuna wale wanaona kwamba wale vigogo watatatiza chama, kuna wale wanahisi kwamba vijana wapewe nafasi. Unahisi mwelekeo wa ile tunaita ni Central Committee ama sijui ni Central Unit ya chama itakuwa na mwelekeo gani, ifuatwe mwelekeo gani ndiposa iweze angalau kuokoa hali kwa sasa hivi?
The Central Governing Committee ya chama tayari mwelekeo ambao walitoa ni ya kwamba wawe na kinara kaimu wa ODM ambao walimpatia Mheshimiwa Oburu na vile vile walivyokutana Mombasa wakaidhinisha, sasa kawa ni kinara wa chama cha ODM. Na vile vile unajua Raila aliaga wakati alikuwa amepanga kuwe na Chaguzi za grassroots hadi tufike kwa National Delegates Conference ambao sasa wataidhinisha wale vinara ambao walikuwa amewateua kama kina Abdul Swamad, kina Osotsi na Gladys Wanga ili wapate kuidhinishwa na nini kongamano la wanachama. Nitaje ya kwamba kuna swali ambalo ulikuwa umeuliza hapo awali kuhusiana na michakato hii yote na jinsi tutakavyoendelea hapo mbele katika uchaguzi wa 27, na nikataja ya kwamba tatizo moja ambayo tuko nayo ni ya kwamba jamii ya Wajaluo hawana mnenaji rasmi ambaye anawazungumzia. Sasa hivi watu wanazungumzia kinara wa chama cha ODM ambaye ni tofauti kabisa na anayezungumza kwa niaba ya jamii ya Wajaluo. Hapo kwa miaka karibu 30 kumekuwa na hizi ofisi mbili ndani ya mtu mmoja ambaye ni Raila Odinga ambaye alikuwa anazungumzia kwa niaba ya jamii na pia anazungumzia chama. Oburu amebainisha wazi ya kwamba kutapatikana msemaji kwa niaba ya jamii ya Wajaluo mwingine. Na Wajaluo wamekuwa wakijitambulisha na siasa za aina gani? Siasa za misimamo mikali, siasa za kupigania haki, siasa za kupinga wakati serikali inakiuka haki za binadamu. Na tunavyoona kina Babu Owino, kina Orengo wakijitokeza waziwazi kupinga, ni kwa sababu tunajua kwamba kando na uongozi wa chama wanajaribu kujipendekeza kwa jamii, kwa sababu jamii imejitambulisha na siasa kama hiyo, siasa ambao unachukua misimamo mikali na unazungumza dhidi ya mateso ambao watu wanapitia, unazungumza kwa masuala ya haki za binadamu. Kwa hivyo inabainika wazi ya kwamba ni kama wanajaribu kuipatia mtazamo huo hiyo nafasi ya kiongozi ama mnenaji kwa niaba ya jamii ambaye akipatikana ni muhimu sana kuliko kinara wa ODM. Huyo akipatikana, huyo mnenaji kwa niaba ya jamii ya Wajaluo, huyo ni muhimu sana kuliko kuwa kinara wa ODM, sababu kinara ya ODM atazungumza kwa niaba ya ODM, lakini mnenaji kwa niaba ya jamii ataelekeza jamii yote kuingia katika serikali.
Nani wa jamii?
Kwa hivyo Ruto atakuwa na umuhimu na huyo kinara wa jamii. Na ninatumai ya kwamba ingawaje Winnie alikuwa anasema mambo ya kinara wa ODM, vile vile najua anaangalia sana ni nani atazungumza kwa niaba ya Wajaluo. Na kwa hivyo Ruto atakuwa na umuhimu kutafuta mtu kama huyo. Labda nitaje pia kwa manaibu ambao walikuwa manaibu wa kinara wa ODM.
Naam.
Hakuna yule mwenye ako na mashiko ambaye angeweza kuingia katika hiyo nafasi.
Naam, kati ya Godfrey Osotsi, Abdulswamad na hata Simba Arati.
Tunakumbuka kuna Abdul Swamad, Osotsi na Simba Arati.
Naam.
Ikumbuke wakati Raila alikuwa anaenda kuwania kiti cha AU, akitaka kuacha hiyo nafasi hakuachia mmoja wao. Yeye alimwachia Anyang' Nyong'o. Aliita Anyang' Nyong'o kutoka huko nje akamwambia we kuwa kaimu nani kinara wa chama, mimi naenda huko Addis Ababa, nikifaulu sawa. Ingetusumbua zaidi kama Raila angefaulu huko, ingerudi kuwa namna gani hapa?
Naam.
Huenda Anyang' Nyong'o angeidhinishwa kama kinara wa chama.
Naam.
Na hiyo inaonyesha kwamba hao watatu hawana mashiko ya kuongoza chama kama kinara.
Asante. Hawana mashiko. Sasa basi swali langu la ndio au la kwa sababu ya muda. Fred, nianze na wewe. Unahisi kwamba ODM itadumu katika muungano wake na serikali ya Rais William Ruto au unahisi kwamba huenda ODM ikagawanyika? Swali la ndio au la.
Niseme itadumu, na pia niongezee kwamba itabidi miungu wa ODM washuke, wawe kama Raila Odinga ambaye alitangamana na wananchi wa kawaida, watafute huo ukwasi na ufuasi ndani ya wananchi na sio ubabe wa kisiasa tu. Pili, itabidi wampe heshima zake Mheshimiwa Oburu Oginga ambaye sasa hivi ndiye kiongozi wa chama, awe msemaji wa chama. Kama kila mtu atajisemea namna wanavyofanya, basi huenda wakayumbishwa. Lakini ninavyodhani zile structures ambazo Mheshimiwa Raila Odinga aliacha, chama cha ODM bado kitadumu, japo maadui wake na wale ambao wangependelea idumu watajaribu sana waone kwamba ODM kinasambaratika, lakini sidhani kwamba kitasambaratika, na kama kitasambaratika si sasa hivi.
Asante. Itadumu au haitadumu?
Kuna mrengo itadumu na Wajaluo kama jamii watadumu katika serikali na watamsupport Raila Odinga, na vile vile kuna mrengo watamsupport William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027, na vile vile kuna huu mrengo wa ODM ambao utajiondoa wakati wa mwisho, labda watengeneze chama kingine kwa sababu watakuwa wamechukua msimamo mikali dhidi ya kusupport William Samoei Ruto, lakini wengi wao watabaki, watadumu ndani ya serikali.
Wengine Oburu Odinga zaidi. Asante. Asante sana Wakili Sam na ndugu yangu Fred, nasema asante sana kwa ujio wenu. Asante sana kwa kutueleza mapana na marefu kuhusiana na mustakabali wa chama cha ODM, maanake sasa hivi limekuwa tunda tamu chungu kweli.
Kuna sehemu wengine wanatafuna kweli kweli, wanajienjoy, lakini kuna wengine watu wanatafuna wakikunja sura ni kana kwamba wamekula ndimu. Lakini ndivyo hali ilivyo, siasa si ya wanyonge, ama sivyo? Nasema asante sana, hadi wakati mwingine, kwaheri.